يا رمضان يا رمضان يا رمضان يا رمضان هلي هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأعز المرسلين Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على Muhammadin وآل Muhammad. إلهي وقف السائلون ببابك، ولاذ الفقراء بجنابك، ووقفت سفينة المساكين على ساحل بحر جودك وكرمك، يرجون الجواز إلى ساحة رحمتك ونعمتك. إلهي إن كنت لا ترحم في هذا الشهر الشريف إلا من أخلص لك في صيامه وقيامه، فمن للمذنب المقصر إذا غرق في بحر ذنوبه وآثامه. إلهي إن كنت لا ترحم إلا المطيعين فمن للعاصين، وإن كنت لا تقبل إلا من العاملين فمن للمقصرين. إلهي ربح الصائمون وفاز القائمون ونجا المخلصون، ونحن عبيدك المذنبون، فارحمنا برحمتك وأعتقنا من النار بعفوك، واغفر لنا ذنوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر إلى آخر السورة. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wa nyumba yake tukufu, tutakuwa pamoja katika silsila ya mihadhara au halakati tofauti, tukianza na halaka au halakati ambazo zitakuwa zinahusiana na usiku mtukufu, usiku wenye cheo, usiku wa makadirio ambao ni usiku kama unavyoitwa wa Lailatul Qadri, usiku mkubwa, usiku ambao kwamba Waislamu wote huwa wanautafuta usiku huu. Kabla sijaingia katika kuelezea angalau kidogo watu wajue usiku huu na nafasi yake, kama vile ambavyo kwamba Qur'ani imekuja imeeleza na imeweka sura nzima kujaribu kueleza usiku huu ni usiku aina gani na yaliyo ndani katika usiku huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajisifu kwamba yeye ni Ar-Rahman na ni Ar-Rahim. Sisi kama Waislamu tunapoirudia Qur'ani tukufu katika mwanzo wa kila sura isipokuwa Suratul Baraa, utakuta kwamba kuna Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anajisifu kwamba yeye ni mwenye rahma na yeye ni mwenye kurehemu, sawa kwa tafsiri yoyote ile, lakini ni kwamba rahma yake iko katika kila kitu, na rahma hii huwa anaiendea mbio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhakikisha kwamba binadamu wote wanaipata hii rahma, na akaweka mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba watu wafikiwe na rahma hii, na ndio maana akajipa sifa hii. Na katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuhusia binadamu, mojawapo ni kwamba binadamu ahakikishe kwamba yeye hakati tamaa kutokana na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hali yoyote ile atakayokuwa nayo binadamu, katika mazingira yoyote magumu kiasi gani atakayokuwa nayo, katika madhambi yoyote yale ambayo kwamba atakuwa yeye ameyaendea. Anachotakikana na Mwenyezi Mungu, anachomtaka huyu binadamu ni kwamba asikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika sura na aya, Suratu Zumar aya ya 53, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza na kumwambia binadamu au wale waja wake ambao kwamba wamepitiliza katika kuidhulumu nafsi yao na katika maasi, kwa sababu binadamu anapoasi siku zote huwa anaidhulumu nafsi yake. Kuna maasi ambayo yanamfungamana na watu wengine, lakini kwanza yeye mwenyewe ndiye anajidhulumu kwa kufanya maasi. Na kama tunavyoona katika Qur'an, Rabbana innana dhalamna anfusana, kwanza tumezidhulumu nafsi yetu kwa kuvifanyia au kuifanyia kitu nafsi ambayo kwamba kitu kile hakistahiki kufanyiwa nafsi ya binadamu. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongea na waja wake, waja ambao kwamba asrafu ala anfusihim, wamepitiliza katika kuasi au kuidhulumu nafsi yao au nafsi zao. Lakini anachoambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba msikate tamaa kutokana na rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Bila shaka bishartin wa shurutiha, kuna masharti yake ya kusamehewa, lakini cha muhimu ni kwamba ambacho watu wanatakikana kuwa nacho ni kwamba rahma ya Mwenyezi Mungu inamzunguka kila mtu na inamfikia kila mtu kwa hali yoyote ile atakayokuwa nayo. Kwa hiyo hawa ambao wamepita mpaka katika kufanya israfu juu ya nafsi zao, Mwenyezi Mungu anawaambia la taqnatu min rahmatillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu yaghfiru dhunuba jamia, kwa sababu yeye anasamehe madhambi yote. Alafu anamalizia kwamba yeye ni Ghafur, yani ni mwingi wa kusamehe, na ni Rahim, na ni mwingi vile vile wa kurehemu. Tukifika hapa tunaelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni Rahim na anawaandalia binadamu mazingira ya rahma, kwamba rahma ile imfikie kila mtu katika hali yoyote ile. Na moja ya yale maandalizi ambayo amemwandalia binadamu katika rahma zake ambazo ni pana alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao tuko nao sisi. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna rahma, kuna baraka, kuna maghfira, kama ilivyokuja katika hutuba ya Ijumaa ya mwisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipokuwa anawaeleza Waislamu na kuwaeleza watu wote, kwa sababu hutuba ilianza na ya ayuhan nas, akiwaeleza umma wake kwamba katika mwezi huu kuna vitu gani ndani yake. Sheikh Saduq ameipokea hotuba hii kutoka kwa al-Imamu Ridha na Imamu Ridha kutoka kwa baba zake mpaka kufika kwa Amirul Mu'minin, na Amirul Mu'minin anaipokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anaeleza kwamba enyi watu, innahu kad akbala ilaykum shahrullah, umewajieni na umekuwa karibu mbele yenu mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bilbaraka warahma walmaghfira. Katika mwezi huu, mwezi mtukufu ambao umeitwa ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao maandalizi makubwa wameandaliwa binadamu. Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu ameweka vitu kadhaa, ikiwa ni baraka na rahma ambayo tunaizungumzia na maghfira. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ndani yake uko na rahma ambazo rahma hizi zimeandaliwa wale watu wenye kuutambua mwezi huu, bali hata wasiotambua utakuta kwamba mazingira yanawafikia rahma zilizoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka tu peke yake kuiweka rahma katika mwezi huu, bali alichofanya ni kwamba ndani ya huu mwezi na katika baadhi ya siku na masiku ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alienda mbali zaidi kujalia kwamba rahma yake inakuwa zaidi ya baadhi ya masiku. Na mada tulionayo ambayo ni ya usiku wa cheo au usiku wa makadirio, yani usiku wa Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu ameenda mbali zaidi ya kueleza vitu ambavyo kwamba ndani ya nyusiku zingine za mwezi mtukufu wa Ramadhani vitu hivi havipatikani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika rahma zake, kando na kutujalia mwezi mkubwa wa Ramadhani ambao kuanzia mwanzo mpaka mwisho uko na mambo mengi ndani yake, kama ilivyo katika hutuba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akieleza kwamba masiku yake ni bora, nyakati zake ni bora, nyusiku zake ni bora, na kila nukta ya nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora, ambayo nafasi hii imepewa binadamu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutosheka na hilo, bali akajalia pia kwamba katika mwezi huu kuwe na usiku ambao usiku huu ni usiku mkubwa sana katika nyusiku za mwezi mtukufu wa Ramadhani kuliko zingine. Usiku huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameusifu katika Suratul Qadr kama nilivyotangulia kuisoma, na akaueleza usiku huu na sifa mbalimbali ambazo zipo katika sura ile. Lakini kando na hiyo, katika Suratul Dukhan Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema kwamba usiku huu ni Leila Mubaraka, kwamba ni usiku uliobarikiwa. Hii ni kwa nasi za Qur'an ikijaribu kueleza usiku wa Qadr kwamba ni usiku wa makadirio, na vile vile kwamba usiku huu ni Leila Mubaraka. Tukirudi katika riwayati zinakuja kueleza usiku huu kwa majina tofauti tofauti. Moja ya majina kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akieleza kwamba shahr Ramadhan sayyidu shuhur, mwezi wa Ramadhani ndiye bwana wa miezi. Lakini mbele yake akasema wa Lailatul Qadri sayyidatul layali, na usiku huu wa makadirio ndio sayyida wa masiku mengine, kwamba ndio usiku wenye nafasi kuu zaidi kuliko siku zingine. Tunapata pia kutoka kwa Alimamu Sadiq alayhi salam kwamba anaeleza qalbu shahri Ramadhan Lailatul Qadri, kwamba moyo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni huu usiku wa Kadri, usiku wa cheo, usiku wa makadirio. Kwa hiyo yote hii inajaribu kutuonyesha kwamba usiku huu ni mkubwa kiasi gani na nafasi yake katika Uislamu ni nafasi kubwa kiasi gani, kwa sababu ni Lailatul Qadr na vile vile ni Laila Mubaraka na ni Sayyidatul Layali na vile vile ni kalbu ya shahri ya Ramadhan au mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kufikia hapa tutakuwa tumepata sura angalau ya kwamba usiku huu ni mkubwa kiasi gani na nafasi yake ni ipi katika Qur'ani na riwayati kwa majina ambayo umepewa usiku huu. Lakini turudi katika sura ya Kadri yenyewe, tuione kwamba sura hii inauelezaje usiku huu, kwa sababu hii sura imetengwa tu kuelezea huu usiku na yaliyopo ndani ya usiku huu kwa nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria au kuieleza. Lakini kando na hiyo, ukirudi katika riwayati utakuta kwamba ni mengi zaidi yaliyoelezwa kando na haya yaliyoelezwa katika Qur'ani, wakijaribu kuifasiri Qur'ani na siri nyingi zilizoko katika usiku huu. Kwanza, nafasi kubwa iliyonayo usiku huu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha katika usiku wa cheo wa sharaf au usiku wa makadirio, kulingana na tafsiri mbalimbali zinazokuja kufasiri neno kadri kwamba imependelewa nini. Tukipata muda tutaeleza tofauti zilizopo baina ya maulama wanapoelezea maana ya kadri ni ipi, lakini ala kulli hal ni kwamba tafsiri wanaeleza mojawapo ni usiku wa cheo na mojawapo ni usiku wa makadirio. Qur'ani tukufu japokuwa haikutajwa hapa, japokuwa maulama wanaeleza kwamba dhamiri iliyoko ya anzalnahu ni kwamba dhamiri hii qat'an na hatman inarudi kwa Qur'ani tukufu, kwamba Qur'ani hii tumeishusha au kuiteremsha katika usiku wenye cheo. Kwa hiyo moja ya vitu muhimu katika usiku huu ni kwamba usiku huu umeteremshwa Qur'ani. Qur'ani ni kitabu cha Waislamu, ni kitabu cha maisha ya binadamu. Binadamu anayetaka kuongoka katika huu ulimwengu na kuwa katika maisha ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile maisha bora ambayo yatakuwepo katika huu ulimwengu, basi ni arudi katika Qur'ani, aifanyie tadabbur na aweze kutekeleza yale yaliyoko katika Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha maisha, ni kitabu cha maendeleo, na inawezekana siri ya kuwa usiku huu ni moyo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwamba ndani yake kumeshushwa Qur'ani, ambayo Qur'ani ndiyo inayopa haraka binadamu katika sehemu iliyo sahihi na inayomuonyesha njia, bali Qur'ani ndiyo inayompa maisha binadamu na uhai. Kwa hiyo moja ya fadhila kubwa zilizoko ndani ya usiku huu ni kwamba ndani yake kumeshushwa kitabu kikubwa, kitabu kitukufu cha Qur'an. Naam, hapa tunakuja tunaangalia kwamba mwezi huu wa Ramadhani katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo kutoka katika aya hii ya Suratul Baqara inaeleza kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio ndani yake imeshushwa na kuteremshwa Qur'an. Na aya tuliyoisoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Kwa hiyo hapa maulama wamefikia natija kwamba usiku huu wa cheo au usiku wa makadirio uko katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani imeshushwa Qur'ani, lakini kushushwa kwake Qur'ani hii imeshushwa katika usiku wenye cheo ambao ni usiku wa makadirio. Na hapa tunakuja kurudi kuangalia kwamba kuteremshwa Qur'ani hapa inamaanisha nini? Kwa sababu kama tunavyoelewa sisi kwamba Qur'an kwa muda wa miaka 23 ilikuwa ikimteremkia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, katika mazingira tofauti tofauti na katika matukio tofauti tofauti ikijaribu kumwelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini hapa tunaona, na kama mufassirina wanavyosema kwamba anzalnahu, ani ni Qur'ani nzima imeshushwa katika mwezi wa Ramadhani na katika usiku huu wa makadirio. Kwa hiyo ni kushushwa aina gani kwa Qur'ani? Je, ni huku kwa taratibu kwa miaka hii tuliyoitaja au kuna namna nyingine ambayo Qur'ani imeshushwa? Hapa ukirudi kwa maulama wa ilmu ya tafsir Wanakuja wanaeleza kwamba Qur'ani tukufu ilikuwa na aina mbili ya kushushwa. Kuna kushushwa ambao wanaeleza ni jumlatan au daf'i, yani Qur'ani ilishushwa kwa ujumla na kwa mara moja, ima katika moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au katika Baitul Ma'mur, au kutoka katika Lauhil Mahfudh kwenda katika samai dunia. Hizi zote ziko katika rai za maulama, kila mmoja akijaribu kueleza katika namna ya kwanza ya kushushwa Qur'an. Kwa hiyo haqaik na maarifa mbalimbali ya kuhusiana na Qur'an ni kana kwamba kwanza yalitangulizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiandaliwa kwa ajili ya kuyapokea yale ambayo yalishushwa kwa muda wa miaka 23 katika maisha ya tablighi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au maisha yake ya kushushiwa Qur'an. Kwa hiyo Qur'an kuna kushushwa aina ya kwanza ambayo Qur'an hii ilishushwa kwa mpigo kwa moyo wa Mtume Muhammad, au kama sehemu zingine kulingana na maulama wanavyoeleza kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja katika samai dunia. Alafu baada ya hapo ndio ikawa Qur'an inashushwa taratibu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baadhi katika kutofautisha baina ya kushushwa Qur'an katika aina mbili hizi, yani daf'i na tadriji, yani kwa mpigo, yani mara moja, na kwa taratibu, wametofautisha katika maneno au fi'il na kitendo kilichokuja katika Qur'ani wakati ikielezewa daf'i na wakati mwingine ikija kuelezewa tadriji. Katika sura tuliyosoma, yani Suratul Qadri, tunaona kwamba Mwenyezi Mungu amesema inna anzalnahu. Anzalna inatokana ni anzala, ambao masdari yake ni inzal. Alafu kuna sehemu kuna nazala ambayo masdari yake inakuja ni tanzil. Kwa hiyo baadhi ya maulama wanaeleza kwamba inapokuja inzal ambayo tunaona katika Suratul Qadri imekuja inna anzalnahu, katika Suratul Bakara shahru Ramadan alladhi unzila, ambayo ni hii. Alafu ile Laila Mubaraka pia anzalnahu fi Laila Mubaraka, ambayo yote inatokana na inzal au mimbabi inzal, na hapa inaonyesha kwamba Qur'an imeshushwa kwa mpigo, yani daf'i, kwa maana ya mara moja katika moyo wa mtume au katika sehemu zingine zilizotajwa. Ama inapotumika nazalna, yani tanzil, inaeleza kwamba Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameishusha katika ile miaka 23 wakati akishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama ilivyokuja katika Surat al-Isra aya 106. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Kwa hiyo hapa inamaanisha kushushwa taratibu kwa Qur'ani tukufu. Naam, kuna rai nyingi kuhusiana na hili. Wengine wanasema kwamba Lailatul Qadri ndio siku ambayo ilianza kushushwa Qur'ani, lakini kauli yenye nguvu na ambayo maulama wengi wameitaja ni kushushwa aina mbili tofauti kwa Qur'an, yani kwa mpigo na kwa taratibu. Naam, kwa nini usiku huu ukaitwa kwamba ni usiku wa cheo? Kwanza tumeelewa kwamba ndani ya usiku huu imeshushwa Qur'ani tukufu. Pili, usiku huu katika nafasi kubwa ilionao usiku huu ni kwamba ni usiku ambao kwamba kumefanyika makadirio ya mwaka mzima ya maisha ya binadamu na riziki zao na kile chote ambacho binadamu atakihitajia ama atakifanya katika mwaka mzima tulionao. Kwa baadhi ya taabir za wasomi ni kwamba hapa ndio mwanzo wa mwaka wa makadirio ya mwaka mzima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayafanya. Kwa hiyo Tukielezea makadirio haya tunamaanisha kwamba kadri hapa ni kwa maana ya takdir, na hili linapewa nguvu na aya iliyoko katika sura Dukhan ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraku kullu amrin hakim, ambayo ndani yake kunapambanuliwa kila jambo ambalo linahitajika kupambanuliwa la mwaka mzima kama ilivyokuja elezwa katika riwayati tofauti tofauti ambazo zinaeleza makadirio yanayopatikana katika usiku huu ya mwaka mzima mpaka tutakapofika katika usiku mwingine wa makadirio, yani Lailatul Qadri ya mwaka mwingine. Kwa hiyo umuhimu wa siku hii au usiku huu ni kwamba ni usiku kama vile binadamu huwa wanakaa wakiangalia bajeti inayosomwa, basi usiku huu ni usiku ambao kwamba makadirio yanafanywa ya mwaka mzima ya binadamu. Wanaeleza min khairin au shar, vitu vinavyokadiriwa iwe ni khair au shar, au madhara au manfaa, au madhara, vitu vinavyodhuru au manfaa, yote yanayopatikana katika mwaka mzima, usiku huu ndio yanafanywa makadirio. Katika maneno mengine na riwayati mbalimbali inaeleza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu kaddara fiha ma huwa kainun ila yaumil qiyama, anakadiria ndani yake kile ambacho kwamba kinatakikana kuwa mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunaelewa nafasi nyingine kubwa ya usiku huu ni kwamba ni usiku wa makadirio. Maisha yetu, riziki zetu, kufa, kuzaliwa na kila kitu ambacho kitatendeka ndani ya mwaka huu yanakadiriwa katika usiku huu. Kwa hiyo ni usiku mkubwa, ni usiku wa cheo, hapa ikimaanisha kadri kwa maana ya makadirio, ambayo hii ndiyo kauli yenye nguvu zaidi kumaanisha kwamba kadri ni takdir. Ama baadhi ya maana ya kadri, wengine wameeleza kwamba ni sharaf na manzila, ambayo hii pia haipingani na usiku huu, kwa sababu ni usiku pia wenye cheo ambao wafasiri wengi wa Kiswahili wameeleza kwamba ni usiku wa cheo, na hili halina pingamizi na kuwa pia ni usiku wa makadirio, kwa sababu siku zote usiku wa makadirio vile vile ni usiku mkubwa. Usiku ulioshushwa ndani yake Qur'ani ni usiku mkubwa, ni usiku wenye cheo bila shaka. Wengine wanaeleza kwamba kadri kwa maana ya kwamba usiku ule kunakuwa hakuna nafasi katika ardhi kwa sababu wa wingi wa malaika ambao wanashushwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja katika ardhi hii katika usiku huu wa cheo, usiku wa makadirio. Kwa hiyo hizi zote ni maana za kadri. Kuna maneno mengi na namna mbalimbali za kufasiri maana ya kadri, lakini hizi tatu maulama wengi wamezipa nafasi, na hasa ile ya kwanza ambayo wengi wanaona kwamba hiyo ndio sahihi zaidi, ikimaanisha kwamba usiku huu ni usiku wa makadirio ya mwaka mzima ya maisha ya binadamu na kila kitu ambacho kinataka kukadiriwa katika mwaka mpaka tufike usiku wa makadirio mwingine katika mwaka ujao inshallah. Baada ya hivi viwili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku mbele bado anajaribu au anaeleza binadamu wajue usiku huu ni usiku wa aina gani. Wama adraka ma lailatul qadr, ni kipi kinachokujulisha wewe kwamba huu usiku wa cheo, usiku wa makadirio ni usiku gani? Hapa inaelezwa kwamba Mwenyezi Mungu anajaribu kuonyesha kwamba binadamu hatuelewi ukubwa na nafasi iliyopo katika usiku huu. Kwa hiyo hata vile unavyofikiria kama binadamu ni kwamba sio kamili ya yale yaliyoko ndani ya usiku huu, na ndio mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba Lailatul Qadri khairum min alf shahr, kwamba usiku huu miongoni mwa nafasi na ubora wake ni kwamba ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Miezi 1000 wamekuja imepigwa mahesabu kwamba ni miaka 83 na miezi 4. Wengine wanaeleza kwamba ni miaka zaidi ya 80. Kwa hiyo usiku huu ni bora kuliko hii miaka na kuliko hii miezi 1000 ambao ndani yake hakuna usiku huu wa Lailatul Qadr. Yani ondoa Lailatul Qadr alafu ubakishe miezi 1000 na ubakishe miaka hii tuliyoitaja. Kwa hiyo nafasi ilionayo au nafasi iliyopo katika usiku huu ni kubwa. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba ni bora usiku huu kuliko miaka au miezi 1000 au miaka 83 na miezi 4. Kwa hiyo binadamu atakana aelewe ukubwa ulioko katika usiku huu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakutosheka na hilo, bali akaeleza kwamba ndani ya usiku huu tanazzalu almalaika waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr, kwamba ndani ya huu usiku malaika wanashuka na roho ikiwa miongoni mwa malaika hawa. Naam, katika ilmu ya tafsiri wamekuja wameeleza mufassirin kwamba roho inakusudiwa nini, na kila mmoja akajaribu kueleza. Wengine wakaeleza kwamba ni Jibrail, wengine wakaeleza kwamba ni kiumbe kikubwa zaidi ya malaika. Lakini almuhimu ni kwamba ndani ya usiku huu malaika wanashuka, na malaika hawa ima ni hawa wa kawaida na wale ambao wana vyeo pia wanakuwepo katika usiku huu, biidhni rabbihim min kulli amr. Hawa wote wanakuja kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akiwaruhusu kwamba washuke katika huu ulimwengu kwa kila jambo ambalo kwamba litakuwa katika usiku huu ule. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Na sifa nyingine ya usiku huu ni kwamba ni usiku uko na amani na usalama mpaka pale jua au alfajiri itakapochomoza. Ikielezwa amani iliyoko katika usiku huu, kuna maelezo mbalimbali yanayokuja kuelezwa. Mojawapo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku huu wasiwasi zote za sheitani huwa Mwenyezi Mungu ameziondoa, na sheitani huwa amefungwa na hana nafasi kabisa katika usiku huu. Kwa hiyo malaika ndio wanatawala. Malaika hawa ambao wanatoa salamu kwa kila yoyote yule atakayekuwa amesimama katika usiku huu, yoyote yule atakayekuwa anauahisha usiku huu, yoyote yule ambaye kuwa atakuwa amefanya mambo yaliyo bora katika usiku huu. Kwa hiyo salamun hiya hatta matla'il fajr, amani ni mpaka pale ambapo kwamba alfajiri itachomoza. Wengine wanakuja wanaeleza kwamba usiku huu binadamu na amani inapatikana katika kukinga binadamu na mambo yote maovu, mambo yote ambayo hayafai, inakuwa usalama unapatikana katika usiku huu. Bila shaka kwa wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kutenda na kuelekea katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Salamun ay amnu min kulli adha wa shar, amani inayotokana na kila maudhi na shari. Kwa hiyo usiku huu maudhi yote yatakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameondoa, na shari yote Mwenyezi Mungu atakuwa ameondoa. Ni amani tu inayotanda katika usiku huu. Tukifikia hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa picha ya usiku huu na kutupa nafasi sisi kuuelewa usiku huu. Katika halaka zitakazofuata tutajaribu kuonyesha baadhi ya vitu na vitu vya kufanywa katika usiku huu, kwa sababu ni usiku ambao una nafasi kubwa. Lakini nafasi kubwa hii haitoshi tu wewe ukatulia ukalala na bila kuangalia usiku huu na kufanyia mambo ambayo yanatakikana kufanywa ili Upate ubora ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameueleza kwamba ni khairun min alf shahr. Kwa hiyo tunawaomba kwamba katika usiku huu watu wahakikishe kwamba wanasimama, wahakikishe kwamba wanaisoma Qur'an, wanaizingatia Qur'an, kwa sababu ni usiku ulioshushwa Qur'an ndani yake. Na vile vile tuhakikishe kwamba tuko katika hali nzuri, kwa sababu ni siku pia inayofanywa makadirio ya maisha ya binadamu ya mwaka mzima, ambayo kama atakuwa hai katika huu ulimwengu ama kama mauti yake atampata pia anakadiriwa katika usiku huu. Na vile vile malaika wanakuwepo na amani inakuwepo katika usiku huu. Kwa hiyo ni nafasi kubwa na adhim kwa wale ambayo imetukuta tukiwa hai, tuhakikishe kwamba tunafanya yale yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi kuandikwa kwamba ni katika watu wema na watu waliofaulu katika usiku huu. Na tukianza mwaka mpya wa makadirio tuwe tumeuanza vizuri, na Mwenyezi Mungu atuandikie makadirio ambayo yanatufaa sisi katika huu ulimwengu, na kama atatutoa ani makadirio yetu, kama tumeandikwa tunakufa kabla ya mwaka ujao, kabla ya Lailatul Qadri inayokuja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuandikie kifo ambacho kwamba kitakuwa ni njia sahihi ya kwenda kwake, tukiwa Mwenyezi Mungu ameturidhia na tukiwa tumetoka katika huu ulimwengu tukiwa salama. Kufikia hapa katika halaka yetu ya leo tutakuwa tumefika mwisho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا